Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilitaka kidogo nielezee kwa ufupi au na mimi nitoe mawazo yangu kuhusu haya marumbano yanayoendelea kati ya Irani, Israeli na Marekani. Kitu ambacho nataka kukichangia mimi ni kwamba tumeona watu wengi wanachambua, lakini ukiwasikiliza hawa wachambuzi unaona kabisa, nimewasikiliza wachambuzi wengi, unaona kabisa kuna hawa wameelemea upande fulani, wanajifanya wanachambua, lakini unaona kabisa roho zao ziko upande fulani na hawa wako upande fulani katika zile chambuzi zao. Hiyo ni sawa kwa sababu kila mmoja ana mapenzi na sehemu anapopenda. Pia wengine wanachambua kwamba haya ni marumbano ya kidini. Umeona? Kwa hiyo pia hiyo ni nini? Ni maoni yao. Kwa hiyo hatuwezi kupinga maoni ya watu. Ila kwa mimi nataka niseme hivi. Kama unakumbuka, kwanza tuseme hivi kwamba Irani ndio ilikuwa inaitwa Uajemi. Namsikia sana yule mwalimu wa Arusha mkuu wa Afrika huwa anapenda kutumia sana Uajemi, Uajemi na yaani katika uchambuzi wake unaona kabisa anaisifia sana, yani yuko upande wa Irani kabisa 100%. Lakini uchambuzi hatupingi. Lakini ukija kutizama kama hii ndio Irani ndio ile Uajemi, tunakuja katika hadithi fulani, hadithi ya Esther. Kama wengi washasoma Biblia wanaitambua hii hadithi ya Esther. Katika kitabu cha Esther kuna watu kama wanne hapa tunawapata. Tunampata Esther mwenyewe, tunampata Mordekai, tunampata Aman na tunampata Ahasuero, yule mfalme aliyekuwa katika taifa hilo la Uajemi. Haya mauaji ya Wayahudi ukitaka kuangalia unaona yalipangwa tangu zamani. Kwa mfano katika ufalme wa Uajemi kulikuwa na Wayahudi. Mordekai alikuwa ni Myahudi ambaye alimlea Esther kisiri sana ya, mpaka akakua na asijulikane kama ni Myahudi. Lakini baadaye Esther alipokuja kuwa malaika, baada ya yule malaika aliondolewa na malkia, baada ya yule malkia wa mwanzo kuondolewa, basi Amani aliingiwa na chuki sana na akapanga njama za kuua Wayahudi wote. Kumbuka hapo sasa, kuua Wayahudi wote. Ina maana kama hii Irani ya sasa ndio ile Uajemi ya zamani, kumbe Uajemi wa zamani walipanga kuua Wayahudi wote chini ya huyu Amani. Na Amani alikuwa ni mwenye nguvu sana, akitoa kauli yake kuipinga ni ngumu. Sasa lakini Esther alibadilisha historia yote. Alibadilisha ile historia yote na Wayahudi waliponeka pale, wakapata kupona kwa kupitia Esther. Sasa angalia hii njama ambayo Wairani walipanga au Wajemi walipanga kwa Wayahudi wote. Na sasa hivi ukiangalia Wairani walipanga kuisambaratisha Israeli yote, yani tuseme Wayahudi wote tuite hivi. Kwa hiyo tunaona hivi visasi vipo. Je, unaonaje kama huu uongozi wa sasa wa Iran ndio alikuwa chimbuko la huyu Amani ambaye anataka kuoa Wayahudi wote? Haya ni mawazo yangu tu, mimi sio mchambuzi. Bye bye. Bye bye sana. Mbarikiwe.